Because uliniuliza ni nini nimefanya huko. Maji pale hakuna shida, tumeweka 28 boreholes. Saa hizi tuliweka pale water reservoir iko pale Embakasi Garrison, ina supply maji kwa wana Embakasi Mashariki wote. Hiyo ni kazi side ya maji. Makampuni ambazo ziko Embakasi Mashariki niliongea nao, wananipatianga nafasi hapa na pale, naingiza mavijana na wamama wetu wako pale. Table banking sahii ya wamama yenye iko juu yenye nilianzisha iko na around 8 million sahii, yenye wanakopesha pesa, wanaregesha, wanafanya nao biashara, na kuna matable banking zingine yenye tumeanzisha kwa hapo chini yenye nasaidia wamama wetu. Tukuje bungeni. Hayo tu ni kwa baadhi ya vitu zenye tumefanya kidogo. Tukuje bungeni. Bungeni pale, the work of a member of parliament is to legislate laws.
Kweli.
Legislation means And oversight under the doctrine of separation of powers, checks and balances that was opined by a great man in 1940s called Charles Louis de Montesquieu, Baron de Secondat, kule France.
And oversight.
Hiyo ni kazi yangu ya keep checks and balances. Bili ya kwanza yenye inakuja second reading ya Babu Owino, a private bill yangu yenye inasaidia, ni bill yenye ya kuexpunge petty offenders of their criminal records from the system. Ni nini namaanisha? Mtu akishikwa hapa kwa sababu ya kanjo, amepelekwa kotini, ama maandamano, which is a constitutional right, ameshikwa amepelekwa pale, ama hizi mambo za assault na mmemaliza, umeserve, umemaliza, kuna criminal records pale kwa DCI. Siku yenye unakuja kutafuta kazi hapa hapa kwenyu ama mahali popote, unaambiwa leta certificate of good conduct. Hii certificate of good conduct saizi ikichapishwa inatoa ya kwamba ulikuwa na criminal record ya touting ama ya kanjo ama criminal record ya maandamano. Ukienda kutafuta kazi, hakuna mtu yote atakupatia kazi kwa sababu ya hiyo. So tunasema ya kwamba the moment umeshamalizana na hii, umelipa fine ama umeserve, inafaa hiyo criminal record yako itolewe so that ile certificate of good conduct ibaki iwe safi. Cases yenye tumewachana nayo yenye hawatatoa criminal records ni kama sexual offenses, mambo kama za defilement, rape, mambo za capital offenses, kuna cases za murder, kuna cases za robbery with violence, cases kama hizo, ma treason, hizo bado zitabaki, lakini hizi cases light light, Petty offenders, utapata misdemeanors, utapata hawa watu wetu wanakosa opportunity.
Petty offenders.
Mtu ametoka jela, ameserve hata 6 months, akitoka nje ana lose hope because akienda kutafuta kazi inasemekana ya kwamba alishafungwa. Huyo mtu anakuwa punished double, amesha serve na tena akitoka nje hawezi pata opportunity. Hiyo ni bill inakuja second reading, inaenda kupita. Another important bill yenye iko in my name, the Kenya School of Law Amendment Bill. Hapa over 8000 students across the country wana shida. Mtoto wako umempeleka shule, ameanza kwa diploma, amefanya law, kumaliza diploma anaenda degree, amemaliza degree, amepata first class ama amepata pass, akafanya masters ya law. Ati huyu student hawezi join Kenya School of Law ili awe wakili kama hakupata either a B plain in English or Kiswahili in KCSE. Na huyu student amesha prove that anaweza work hard. Na pale Kenya School of Law kuna mtihani inaitwa CLE, Council for Legal Education Exams. Hiyo CLE pia ni kama hujapita huwezi kuwa admitted to the bar, hauwezi kuwa advocate. Sasa unaambiwa ya kwamba kama hukupata B in English or Kiswahili in KCSE, hata upate first class, hata upate pass, hata move from diploma to degree, hauwezi join Kenya School of Law. Sasa nimeleta bill ya kuamend hiyo bill kusema ya kwamba so long as uko na degree in any recognized institution of higher learning, lazima ujoin Kenya School of Law, kwa sababu pale pia iko na mambo yake. Ukiwacha hata hayo, the work of a member of parliament is to legislate. Legislation does not mean that lazima ukuje na bill. Legislation means that you can even contribute to other existing bills. Hakuna mjumbe yeyote, hata bili yangu haitapitishwa na Babu Owino pekee, lazima ipitishwe na wajumbe wengine. That is legislation. So hii mara mtu anaweza kuwa anasema ati oh, kuna shida hapa na pale, hiyo haiko hapo.
Okay. Hilo swali nilikuwa nimekuuliza tu kwa sababu unajua mara nyingi tunapouliza wabunge Umetekeleza majukumu yako kama mbunge? Anasema nimetengeneza barabara. Na kawaida tunajua barabara sio kazi ya mbunge. Hata ingawa Hii mpango ya CDF najua iko pale.
Wacha nikuambie Gidi. Gidi, barabara, wajumbe hapa wanatengeneza barabara through two ways.
Yes.
Number one, your full network and connection na venye una think very fast.
Actually, nakuelewa,
Number two, number two, every member of parliament is a patron kwa mambo ya KeRRA roads.
Yes, ya KeRRA Roads.
Yes.
Okay. Hiyo ni representation.
Yes.
Kwa hivyo hapo nakubaliana na wewe. Kuna swali lingine ambalo
Alafu kuna pia Anti-Corruption and Economic Crimes Amendment Bill 2023.
Oh, hiyo pia umesponsor.
Hiyo pia nilisponsor.
Haya, hiyo imeeleweka. Kuna shabiki anauliza, if Ruto wins re-election na wewe pia ukuwe kuwa governor, how will you work with him?
My brother, It is not about Babu Owino, it is not about President Ruto.
Ni swali tu.
It is about the people of Nairobi. It is about Kenyans. Hatuendi pale kuweka ego kwa maneno ya kazi. Iwapo mimi niko mrengo ya Linda Mwananchi and opposition, na mimi najua opposition candidate atashinda uchaguzi. In case of anything, the most important thing, Gidi, ni kuweka interest of Kenyans kwanza. Interest of Kenyans. Babu Owino haingii pale kukuwa gavana wa Babu Owino, anakuwa gavana wa wana Nairobi.
Kwa hivyo itakubidi ushirikiane na rais.
So kuna functions za national government yenye nafaa wafanye. Wata stick to their functions. Kuna functions ya governor, county government, yenye governor anafaa afanye, governor stick to the function. Kuna function yenye itataka ushirikiano. Yes, our relationship mimi na Ruto ni mbaya sana, hata kwa sahii iko mbaya sana kwa sababu ya kisiasa, different ideological differences. Tunakubaliwa kwa sababu ya demokrasia, kwa sababu mimi na support mrengo tofauti. Iwapo itafika, that is tomorrow's problem, not today's problem. We will handle it tomorrow.
Who is the leader of Linda Mwananchi? Ni Edwin Sifuna ama James Orengo ama ni Babu Owino? Nani ndio kiongozi wa Linda Mwananchi?
Umejua Linda Mwananchi nilishawapatia analogy mzuri sana. That Mr. Sun is the king of the day, rules over the day.
Babu Owino.
Ngoja, ngoja Gidi, ngoja Gidi, ngoja Gidi. Mr. Sun is the king of the day, rules over the day. Mr. Moon is equally king of the night and rules over the night. These two hakuna conflict of interest. Unaelewa?
Babu Owino.
Sifuna anaenda rais ama atakuwa naibu wa rais.
Yes.
Babu Owino anaenda governor wa Nairobi. There is no conflicting interest. Ninasikia watu wengine wakisema ama nyota ya Babu imeenda nyota. Wacha nikuulize, ngoja Gidi.
Linda Mwananchi. Nani ndio Haina kiongozi.
Linda Mwananchi, Everybody is a principal in Linda Mwananchi na kila mtu anapewa ile heshima yake. The reason why we came together as Linda Mwananchi ilikuwa simple. Sisi wote tukae kwa meza to make decisions. And that is how it has always been. Ukiuliza any leader wa Linda Mwananchi, ulize Kibagendi, ulize Kimilu, ulize Majimbo, everybody is a leader and a principal in Linda Mwananchi.
Kwa hivyo tuseme hakuna kiongozi mmoja.
Sisi wote sisi wote ni Viongozi wa Linda Mwananchi because we don't make one decision. Decision does not come from one person. Decision comes from all the leaders. Tukitaka kufanya everything, anything, tunakaa kwa meza, kila mtu anaongea. So ni sisi because tuko na different political interest, hakuna any conflicting interest.
Kunayo.
Hakuna conflicting kwa sababu
Kuna wakati juzi ulinyang'anywa microphone kwa sababu ya protocol, ambapo ilikuwa inasemekana kwamba labda kulikuwa na pecking order fulani.
Ile Gidi, ile ni Ile ni a fart of the mouth, not of the bottom.
Na ulisikia vipi hiyo siku?
That was a fart of the mouth, not of the bottom. Your bottom ndio dangerous.
Lakini kidogo tu, what happened that day?
Sasa
Kwa sababu inasemekana kwamba ulipokonywa microphone na ulihisi ni kama wamekudhalalisha kidogo pale.
Yes.
What happened?
No, umejua in everybody wako na different leadership skills. Na kuna venye Linda Mwananchi inafanya vitu zake, iko na mambo yake. Natembeya alikuwa ameattend rally ya Linda Mwananchi for the first time in his life. That was his first rally in Trans Nzoia. Linda Mwananchi ilikuwa na venye inafanya mambo yake.
So ni kama yeye pia alifeel like yeye ndiye anafaa awe in charge of everything pale, lakini tulimwambia, wewe karibisha wageni, kisha ukaribishe principals wengine, kisha uhand over microphone, Babu achukue, a take over, akaribishe senators na wajumbe. Hivyo ndio huwa tunafanya vitu, but umejua pia saa zingine excitement inaweza kuwa pale, kuna mambo mingi, na kama kama ilikuwa tu
Kwa hivyo Natembeya alikuwa anajaribu kuleta protocol yake tofauti.
Linda Mwananchi iko na jinsi ambavyo inafanya mambo yake, na hatuwezi ruhusu mtu yeyote akuje na mambo yake kutoka nje.
Hata niliona Boni Khalwale pia alikuwa anang'ang'ana na microphone na Bwana Malala.
Kwa sababu
Hiyo pia ilikuwa ni another incident.
No, hiyo naye si umejua hiyo ni political interest ime clash because Boni Khalwale anaenda governor, Malala anaenda governor. Hiyo ni clash of political interest. Hiyo sasa ni mambo ya Kakamega, lakini katika Linda Mwananchi iko na jinsi ambavyo inafanya mambo yao.
Mko na mipangilio yenu.
Tuko na mipangilio yetu. So mtu yote akiingia anajua kuna mipangilio, anaingia kwenye hiyo mipangilio. Tunaenda safari pamoja.
Kuna swali lingine ambayo pia imeulizwa hapa, if United Opposition waamue kwamba Riggy G ndio presidential candidate, wewe utampigia kura na kumpigia campaign?
Ndio.
Ah, okay.
Ndio, mbona nichukie Riggy G? By the way, na mbona tuna demonize Riggy G every time watu wengine wanaanza kudemonize Riggy G? Ni nini mbaya amefanya? Riggy G ni mtu ambaye yeye pia alikuwa na kampeni ya Ruto hiyo wakati hiyo, sisi tulikuwa tunamlima huku side yetu ya Azimio. Akaingia kama deputy president, akakuwa impeached. Riggy G akatolewa kwenye uongozini. Riggy G, kila mtu, the Bible says that kila mtu has fallen short of the glory of the Almighty God.